Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumesikiliza hotuba ya Khalifa Mtukufu kuhusu ukhalifa. Ukhalifa ni uongozi wa dini. Katika kijiji kuna mwenyekiti, mtendaji, hao ni viongozi wa serikali. Katika dini pia kiongozi anakuwa shehe, mwalimu, na kiongozi mkuu kuliko wote anaitwa Khalifa Mtukufu ambaye anaongoza duniani kote. Sasa mnamuona huyu Khalifa Mtukufu? Nani anajua jina lake? Nani anayejua jina lake?
Kwa majina naitwa Abduli Emmanuel, natokea tawi la Nyangokolwa, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu nchini Tanzania.
Jibu.
Hadhrat Mirza Masroor Ahmad.
Sawa. Watu wanaoutii ukhalifa na wanao uhusiano na ukhalifa wao ni watu wa aina gani?
Watu wema. Kwa majina naitwa Kashifu Ng'onole, tokea katika tawi la Nyangokolwa, mkoa wa Simiyu.
Nashukuru. Ka umepata. Swali. Ukhalifa utakwisha lini?
Ukhalifa utaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa majina naitwa Tariki Omari, tokea katika tawi la Ntobo mkoani Simiyu.
Vizuri sana. Mimi nitasema sentensi nusu ambayo Khalifa Mtukufu alisema na nusu mtasema nyinyi. Mwenyezi Mungu amekwisha andika. Huyo ya pili alikuwa huyo. Toa jibu.
Kataballahu la aglibana ana wa rusuli ina katabalahu, Mungu amekwisha andika, la aglibana, bila shaka nitashinda, ana mimi, wa rusuli, na mitume wangu.
Tafsiri vizuri. Amepata, kujitambulisha
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim, natokea tawi la Kisesa, mkoa wa Simiyu nchini Tanzania.
vizuri sana. Kudra ya pili itakuja lini? Hayo ni maneno ya Masihi aliyeahidiwa, mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kudra ya pili ni ukhalifa. Ukhalifa. Sawa? Alafu anaposema kudra ya pili itakuja lini? Jibu linaanza nitakapo.
Nitakapofariki. Kwa majina naitwa Ibrahim Doto, natokea tawi la Ntobo mkoani Simiyu.
Khalifa gani alianza kutembelea nchi za Afrika pamoja na Tanzania?
Khalifa wa tatu Hazrat Mirza Masroor Ahmad radhiallahu anhu. Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim, natokea tawi la Kisesa, mkoa wa Simiyu nchini Tanzania.
Mashallah. Vizuri sana. Khalifa mtukufu wa tatu Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiallahu anhu alifariki mwaka gani?
1982.
Sawa. Ujitambulishe
Kwa majina naitwa Musa Njile, nimetokea katika tawi la Nangale mkoani Simiyu nchini Tanzania.
vizuri. Hijra ni kuhama nchi katika nchi nyingine. Hijra, kuhama ni hijra. Hijra ya ukhalifa katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ulitokea Katika kipindi cha khalifa gani? Taja jina la khalifa ambaye alihama kutoka Pakistan kwenda UK.
Hazrat Mirza Tahir Ahmad Radhiyallahu anhu. Kwa majina naitwa Musa Njile, natokea katika tawi la Nangale mkoani Simiyu.
Sawa. Quran tukufu imechapishwa katika lugha nyingi katika kipindi cha khalifa gani? Jina la khalifa.
Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu. Kwa jina naitwa Zuberi Adam kutokea tawi la Madilana mkoani Simiyu nchini Tanzania.
Swali lingine. Channel ngapi za MTA zinafanya kazi siku hizi ambazo zinarusha matangazo ya MTA? Ambaye hajatoa jibu mpaka sasa. Aha.
Sikutarajia kama utajibu.
Channel 8. Kwa majina naitwa Mohamed Nyeneje, natokea tawi la Mwaukoli, mkoa wa Simiyu nchini Tanzania.
Vizuri sana. Hongera. Tunaenda katika swali lingine. Nitasema sentensi halafu nitaacha neno moja, mtakamilisha. Tuwe tayari kuutii. Ambaye hajatoa jibu mpaka sasa. Hii. Oh, aha. Mpe huyo. Tuwe tayari kuutii.
Ukhalifa. Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Ngubuma, mkoa wa Simiyu.
Ndio. Jibu ni tuwe tayari kutii
Magumba.
Mabuma. Tuwe tayari kutii ukhalifa. Naam, Mwalimu Sahib. Uje kuwauliza maswali hapo.
Jana tarehe 27 ni siku gani inayokumbukwa katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya? Sheikh Sabu, chagua nani hapa? Teua yoyote.
Siku ya Ukhalifa. Kwa jina naitwa Imrani Amasha, natoka katika tawi la Migato mkoani Simiyu.
Khalifatul Masih alieleza katika hotuba kwamba mtu fulani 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 na kadha, lakini hapa tumeandika swali kwamba mtu ambaye hasali au kutoa zaka hawezi kupata nini?
Mchibe yule kwanza. Mistari mistari huyu.
Wewe.
Hawezi kupata radhi za Allah na rehema zake.
Mm-hmm.
Majina naitwa Isa Musa, natokea katika tawi la Gambasingu, mkoa wa Simiyu.
Sawa. Vizuri. Uliza swali lingine.
Swali lingine. Tutapata amani na furaha kwa kutimiza nini?
Haki za Allah na za binadamu.
Sawa. Tambulisha.
Kwa majina naitwa Sabrina Mungo, nakaa katika tawi la Ntobo.
Swali linalofuata. Katika hotuba Khalifatul amezungumzia juu ya matendo mema. Sawa? Sasa nitatoa swali ambalo ninyi mnahitaji mjibu tu kwa maneno ambayo yaliishia. Sawa? Mugwa, matendo mema ni yapi?
Wengine hawajasikia, wanataka swali.
Sema.
Maana matendo mema, yani ninapozungumzia kwa maana kuna maneno ambayo Khalifatul Masih aliyaishia mwishoni, sawa? Sasa amesema ni kutokuwa na hali gani, yani kutokuwa na hali gani? Yani wewe sasa unataka umalizie kutokuwa na hali ya
Ufisadi wowote ule. Kwa jina naitwa Zuberi Adam kutokea tawi la Madilana mkoani Simiyu nchini Tanzania.
Vizuri sana.
Ni nani aliyetujalia neema ya ukhalifa?
Nani alitujalia neema ya ukhalifa? Ndio.
Ni Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Kevin Dennis, nimetokea tawi la Mwagoli nchini Tanzania.
Allah huonyesha kudra ngapi? Kudra ngapi? Idadi, kudra ngapi? Idadi, mimi nahitaji idadi.
Ndio. Wewe.
Jibu ni mbili, kodla mbili. Kwa majina naitwa Rahibu Omari, natokea tawi la Mabuma, mkoa wa Simiyu, wilaya ya Meatu, nchini Tanzania.
Kuna maelezo ambayo yalitolewa na Khalifatul Masih akinukuu kauli ambayo imeelezwa na Khalifatul Masih wa kwanza radhiallahu anhu, ambaye yeye alizungumza kuhusu maana ya anjumani na akatoa tafsiri yake anjumani, tafsiri ya neno anjumani akalieleza katika hotuba. Sasa anjumani ni nini?
Mshauri kwa majina naitwa Khalid Sai, natokea jamaati ya Nangale mkoa wa Simiyu.
Mkono wa msaada ni wa nani?
Wajibu wote
Sheikh Saibu, labda Nasrat.
Nasirat.
Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Nusrat Paulo, natokea tawi la Ntobo.
Sawa.
Katika mkutano ambao uliopangwa na wale waliojitoa katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya na wakahitaji kuanzisha jumuiya yao, ule mkutano ulihudhuriwa na watu wangapi?
Subiri, subiri, asiyetoa.
Na watu 2000. Kwa jina naitwa Mlisho Hamisi, natoka Jamaati ya Munze nchini Tanzania.
Sawa, vizuri. Sawa.
Kuna dini ambayo imeelezwa katika hotuba ya kwamba itakuwa chini ya bendera ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Dini hiyo ni
Wakristo. Kwa majina naitwa Ali Lazaro kutokea tawi la Mwakoli mkoani Simiyu.
Haya, inatosha.
Khalifatul Masih wa nne Hadhrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu alifariki mwaka gani?
Subiri, subiri, subiri.
Alifariki mwaka 2003. Kwa majina naitwa Doto Malagina, natokea tawi la Nyankoro Bariadi.
Khalifatul Masih alisema ya kwamba kupitia kadri za Mwenyezi Mungu ambazo zimetokea katika dunia kwa hivi sasa, lakini kupitia Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya tumepata kuweza kuona ufaulu ama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambazo hadi hivi sasa, licha ya kwamba sitembei kokote, nipo hapa hapa London, ninazungumza na nchi mbalimbali kupitia mtandao. Je, taja nchi mojawapo ambazo alizokuwa anazizungumzia, taja nchi mojawapo.
Wewe.
Marekani. Kwa jina naitwa Musa Luhende, tawi la Migato, mkoani Simiyu, nchini Tanzania.
Ndio.
Asalamu alaykum. Sawa. Kama ilivyo kawaida yetu kwamba tumetoka kwenye kipindi hapa cha kuangalia hotuba ya udhuru. Kwa hiyo sasa hivi hatua inayofuata ni kuona namna gani mmeielewa hii hotuba kwa kupitia maswali machache ambayo tumekuwa tunaulizana. Swali langu la kwanza kabisa ambalo naamini wote wanaweza wakajibu ni kwamba je, hotuba ya udhuru ilikuwa inahusiana na kitu gani?
Uliza swali.
Hotuba ya udhuru ilikuwa inahusiana na kitu gani?
Ukhalifa. Kwa majina naitwa Abdalla Habibu, natokea katika tawi la Kisesa mkoani Simiyu nchini Tanzania.
Katika hotuba ya udhuru amezitaja njia mbalimbali za ibada. Nani anaweza kutaja njia mbili za ibada?
Njia mbili ya ibada. Ndio.
Ni kusali na kutoa zaka. Kwa majina naitwa Misita kutokea Nangale.
Nangale. Sawa.
Kuna swali langu utajibu ndio au hapana. Je, tunaruhusiwa kujionesha na kujipendelea kwenye kitu? Hapana sana.
Rudia swali atajibu.
Utajibu ndio au hapana. Je, tunaruhusiwa kujionesha na kujipendelea kwenye kitu?
Hapana. Kwa jina naitwa Nusrat Paulo, natokea tawi la Ntobo nchini Tanzania.
Vizuri sana. Je, Mwenyezi Mungu anatoa ushahidi kwa watu gani kulingana na hotuba ya Khalifa?
Ni wale wanaotii amri za Allah. Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Maguma mkoa wa Simiyu.
Vizuri sana.
Sana. Hapa mtataja na luka sentence, na luka neno alafu mtalitaja. Dash anatimiza ahadi zake.
Mwenyezi Mungu anatimiza ahadi zake. Kwa jina naitwa Mlisho wa Miss Boli kutoka Jamaati Munze, Tanzania.
Aya, mengine yameulizwa sana, ngoja niruke la mwisho.
Aha, mwisho.
Hadhrat Mirza Bashiruddin ni alifa wangapi? Hadhrat Mirza Bashiruddin ni alifa wangapi?
Wa mwisho.
Wa pili. Kwa majina naitwa Muhammad Nyerere, anatokea tawi la Mwaukoli mkoani Simiyu nchini Tanzania.
Vizuri sana.
Assalamu alaikum. Maswali yangu mimi yatakuwa pia ni ya kupata watu max tu. Nagawa max sasa hizi. Halifa mtukufu anasema hivi: tusiposwali na kutoa zaka hatuwezi kupata kitu gani au nini?
Rehma za Ara. Kwa majina naitwa Musa Njira, natokea katika tawi la Nangale mkoani Simiyu Tanzania.
Sawa.
Swali la pili, tunaendelea. Hapa anasema hivi, Khalifa mtukufu kasema hivi, kama akiwepo mtu gani katika nyumba, nyumba hiyo itasalimika.
Ndio. Hapa. Mtu wa namna gani?
Atakuwa ni mcha Mungu. Kwa jina anaitwa Mlisho wa Miss Boli kutoka Jamaati Munze nchini Tanzania.
Tunakuja swali lingine. Khalifa mtukufu kasema matendo mema ni yasiyo na nini au ni yale yasiyo na nini yani. Yaani atakuwa amekamilika matendo mema yasiyo na nini?
Yasiyo na ufisadi wowote. Kwa majina Taswalimu Mange, metokea katika tawi la Ntobo, mkoa wa Simiyu.
Vizuri sana. Vijana wanasikiliza kweli, eh?
Tunaendelea na swali lingine. Wakati wa khalifa watatu barani Afrika ilitokea maendeleo gani? Taja hata vitu viwili vilijengwa vitu gani na maendeleo gani yalitokea, hata viwili tu.
Shule na hospitali. Kwa majina naitwa Ibrahim Doto, natokea tawi la Ntobo, mkoa wa Simiyu nchini Tanzania.
Zama za khalifa wa nne, ile kipindi cha khalifa wa nne yalipatikana mafanikio mengi tu, lakini mimi ninahitaji mawili. Khalifa mtukufu aliyataja hapa. Aliyataja kama manne hivi au matano. Sasa mimi nitajie mawili tu.
MTA na njia mpya za mahubiri zilifunguliwa.
Naam.
Kwa jina naitwa Zuberi Adam kutokea tawi la Madilana, mkoa wa Simiyu nchini Tanzania.
Vizuri sana.
Mwandikaji mwandika jina?
Anayetiki mara mbili unajua kapata mara mbili.
Sheikh, sasa mimi nimemaliza. Nimemaliza, yanatosha.
Ni uwezo wa Rabbana, wala hapana kushuku. Alhamdulillahi, Sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwa yo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha, alhamdulillah, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwa yo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha, alhamdulillah, sifa njema ni za Mungu.